Enda kwa sikukuu nyingine, ni sikukuu inaitwa sikukuu ya Rosh Hashanah. Ni Rosh Hashanah. Rosh manake kichwa, Hashana ndio ni mwaka, mwaka. So Rosh Hashanah ni mwisho wa mwaka, sikukuu ya kufunga mwaka na kuanza mwaka mpya. That's what is known as Rosh Hashanah. Kwa hiyo ni sikukuu ya mwaka mpya. Sikukuu hii ya Kiebrania Rosh Hashanah ilifanyika kama tunavyofanya. Najua sisi tumechukua vipengele kadhaa katika sikukuu hii na tunafanya siku hizi katika kanisa kwa kufanya misa hata usiku. Misa ile ya usiku haikuwepo kwenye kalenda ya Kikristo, ya Kikatoliki. Ni katika kupanuka na kuona kitu kizuri mahali. Kwa hiyo sasa hii Rosh Hashanah ilikuwa inasherekewa kwa kufanya sherehe ile mwanzo, mwisho wa mwaka na mwanzo mpya. Na kuwa Wayahudi ni wajanja sana. And I like them. Ki psychology, sio psychology, kifilosofia ni watu ambao wanaonyesha, wanaelewa mambo vizuri sana. Kwa sababu mwaka unaanza wapi na unaisha wapi? Ndio maana unaita Rosh Hashanah. Kichwa cha mwaka kiko wapi? Wao wanasema sisi nafikiri hata sisi katika miaka, katika kabila langu natoka niseme, tunakuwa kama Wayahudi. Tunasherehekea mwisho wa mwaka, the head, when unaanzia miguu unapanda juu mpaka kichwani, utosini. Hiyo ndio Rosh. Lakini kutoka kwenye Rosh unaanza upya, unaanzia upya. Kwa hiyo mwaka, sisi tunasema mwaka mpya. Why mwaka una celebrate ni mwaka mpya na hujui the logic? What do you celebrate about the new year? Instead, we should celebrate the last year. Sasa sijui kama mnanielewa that the logic of these Jews, they are very clever. Manake tunachosherekea ni mwisho wa mwaka, Rosh Hashanah. And then we ask graces for the next year. That you don't celebrate something which you don't have yet. Au wewe unasherekea hujazaliwa, unasherekea nini? So ni hewa hiyo. Kwa hiyo ndio maana inaitwa Rosh Hashanah. That I asked a Jew I said, what is that logic? Mnajua Wayahudi ni very, very simple, but they are very shrewd. So, why do you ask? Sema, I don't understand why do you call it Rosh Hashanah. Sema, it's clear, it's simple. It's that we celebrate what we have already finished. And we fared in the year. How we fared, manake jinsi tulivyoishi na kile tulichofanya kwa mwaka. Na so we go back and see how we did the year. We thank God. We also ask forgiveness. We also bless God for what He has given us. And therefore, that's the Rosh Hashanah. Yeah. And then I said that that has to make sense. And then asked me, and what do you call yourself? Tukasema New Year. Which New Year? He asked me, which New Year? In fact, it's ridiculous. He said, ridiculous. Ni Marekani ambaye ni Myahudi piwa. Sema it's ridiculous. Oh, you will celebrate something which you don't have yet. You don't have it. Which year are you talking about? Suppose you die the last, the second year. So that's what you have. So he said, we celebrate both. In thanking God, and that is what we call Toda. In thanking God, katika Wayahudi, katika kumshukuru Mungu ni kumwomba radhi na kumwomba na katika unapomshukuru Mungu, first unampraise, then you You ask forgiveness, also you ask for grace that you may fare well in this coming new year. Kwa hiyo ni ukamilifu wa sikukuu yenyewe Rosh Hashanah. Na ndio maana siku hii ndiyo kuhani mkuu pia anatoa baraka ya mwaka mpya. Tunaisoma siku ya mwaka mpya pale, na ni special, imeandikwa kabisa, baraka ya kuhani mkuu imeandikwa kwenye rubrics zetu. Baraka ya kikuhani ina maneno sentensi tatu tu. Wayahudi wao wanasherekea kwa kuimba na kushangilia, na inaambatana na nyimbo na tenzi mbalimbali za sifa kwa Mungu. Vile vile walitolea sadaka mbalimbali kama za shukurani, thanksgiving sacrifices, peace offerings zilitolewa hekaluni na watu waliokuja kusherekea. Kwa hiyo sikukuu hii inaitwa pia sikukuu ya tarumbeta, inaitwa sikukuu ya trumpets. Yes, the Feast of Trumpets, sikukuu ya tarumbeta. Manake lile shofar, shofar ni baragumu, ni lile pembe. Shofar kwa lugha ya Kiebrania ni pembe ya mnyama. Shofar. Ile shofar linapigwa muda mrefu sana siku ya, na linapigwa wakati ule, kwa sababu unajua sisi tunafikiri mwaka unaisha usiku na kuanzia usiku wa manane, lakini sivyo kwa wale wenye wanaofuata kalenda ya luna. Siku inaanza jioni hii. Sasa huyu amepita. Sasa exactly now tumeingia siku mpya. So the end of the day ni kama si wengine, siku inaisha usiku saa 12 jioni, inaanza siku mpya. Kwa hiyo wao, that's why even the shofar, hiyo baragumu linapigwa saa 12 jioni. Umetoka shuleni mara nyingi kila wiki, si Ijumaa unalisikia mji mzima unarindima, maana lina sauti, si mchezo. Unalisikia, si wametegea na electronics sasa hivi. Kwa hiyo unalisikia linatoka kwenye ile sinagogi kuu, mji mzima unarindima kwa sauti, ni sauti nzito ya ile baragumu kubwa, unasikia everywhere, mji mzima na mji mkubwa unasikia, na watu wanasimama kila kitu, isipokuwa madereva wa taxi yule aliniambia we may continue for some because we've been given some kind of dispensation. Tulipewa ruhusa ya kupeleka wageni nyumbani, lakini ukiwa mwenyeji utakuwa umechelewa, shauri yako, gari yako utaiacha pale. So hiyo nimeona, na ndio hiyo wanaita sikukuu ya tarumbeta. Tarumbeta hawana tarumbeta za chuma, isipokuwa ni siku ya mabaragumu, ningeweza kusema hivi. Sikukuu hii haikuandikwa rasmi katika Agano Jipya per se, lakini imetajwa pale kiasi fulani. Sura hii ya kitabu cha Walawi sura ya 23 ina sikukuu mbalimbali pale, na tunaambiwa kwamba kitabu cha Walawi kinasema kwamba Wayahudi waliamriwa na Musa kuiadhimisha kila mwaka. Tusoma sura ya 23 ya kitabu cha Walawi aya 23. Ili kuashiria mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka ulioanza wakati mimea inapochipua upya baada ya kipindi cha spring, baridi. Basi kwa leo tunafunga hapa. Kuna sikukuu moja imebaki ambayo ni muhimu pia wanaisherekea. Nakumbuka ingawa ni ya kipagani, kipagani kwa undani wake ni upagani, lakini Wayahudi wameichukua kama sikukuu yao. Tutaizungumza Mungu akipenda wiki ijayo.